Baadhi ya wazee wa jamii ya Agikuyu katika kaunti ya Kiambu wamewashutumu viongozi waliochaguliwa katika eneo la Mlima Kenya kwa madai ya kuibua mgogoro baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki. Wakigusia kile kilichotajwa kwa Azma ya Nyahururu ambapo wabunge 48 kutoka eneo la Mlima Kenya walidhamiria kumtawaza Kindiki kwa kiungo kati ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na serikali ya kitaifa. Wazee hao walitahadharisha kwamba siasa za ubabe zinahujumu utoaji huduma kwa wananchi. Waliwataka wabunge kuzingatia majukumu yao ya utungaji sheria na kutathmini utendakazi wa serikali badala ya kujihusisha na siasa za migawanyiko.
Sisi tulichagua MPs, tulichagua MCAs, tulichagua governors. Sasa hii uchaguzi mwingine wanasema ati iko Kindiki, iko anaitwa Gachagua, hiyo sio yetu. Sisi tunafuata ile serikali iliingia, ile serikali iko ndio tunafuatilia.
Tunaona watu wetu wale tulituma bunge wanaenda wanapigana wote. Kwa hivyo hata maendeleo, hata president akitaka kuleta maendeleo Kiambu hawezi, sababu tukienda pande hii tunapiga huyu, tukienda pande hii nyingine tunapiga huyu mwingine. Kwa hivyo tugeomba wabunge wetu, sababu walisahau na Wanjiku.
Mbunge wa Ugenya aliye pia kiongozi wa chama cha Movement for Democracy and Growth, David